Leo sio kwamba mbingu itaanguka na kufukia ardhi na sisi wote tukaondoka hapa, hapana. Na hii ndio tuzo ya kwanza tu. Iko ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Wako watu wamecheza sinema pale miaka mingi sana, hawajapata Oscar, lakini hawajakata tamaa. Na wengine baada ya miaka kadhaa ndio wanakuja kupata hizo Oscar zenyewe. Matumaini yangu ni kwamba wale ambao watakaopata tunawapongeza, na wale ambao hawakupata mwaka huu, filamu bora, mwongozaji bora, piga picha bora, mwigizaji bora, mchekeshaji bora, mwandishi bora wa muswada wa filamu, mtunzi wa muziki bora wa filamu, mhariri bora, filamu bora zenye maudhui ya taifa na chaguo la watazamaji. Ukikosa kwenye vipengele vyote hivi 10 mwaka huu, hivi ni vingi, mwakani unaweza ukapata kimoja wapo. Kama sio mwakani, mwaka unaofuata. Usikate tamaa, iwe ni kichocheo sasa za kufanya vizuri zaidi, ili na wewe mwaka ujao uweze kupata. Nimalizie kwa kurudia kwa kuwapongeza washiriki wote wa ndani na wa nje waliojitokeza kushiriki tuzo hizi. Mimi narudia tena kuwapongeza kwa dhati ndugu zetu wa Azam TV. Mnafanya mambo mengi mazuri na hili ni mojawapo. Endeleeni kufanya mambo mazuri, sisi washabiki wenu tupo tu. Lakini kwenye hili nawapongeza kwa kuwa watanguzi. Hakuna aliyelifikiria hili, hakuna aliyefanya kama mnavyofanya nyie.
Asante sana mzee wetu.